Tunaelekea Zanzibar ambapo boti mpya ya Kilimanjaro 8 imewasili leo katika bandari ya Zanzibar ikitokea nchini Australia, ambapo huko ndo ilipotengenezwa. Na hivi sasa tunaungana na mwenzetu Mtumwa Saidi aliyekuwepo hapo bandarini kutuelezea kinachoendelea kwa sasa. Habari za mchana, Mtumwa.
Habari za mchana nzuri Halima, na kwa sasa tuko hapa Nangani na kwa mbali utaona kule boti ipo ndani ya boti nyingine ambayo baadaye taratibu zikikamilika za ushushwaji basi itaweza kushushwa ili iweze kuja katika rasmi katika bahari ya Zanzibar, na ili taratibu nyingine zikikamilika basi iweze kufanya kazi. Kwa taarifa kwamba boti hii ilitengenezwa mwaka 2019 na imemaliza kutengenezwa kwake mwishoni mwa mwaka 2022 Disemba, na hatimaye 2023 imewasili nchini, na hii inatajwa kwenda kuongeza kasi ya kuwahudumia abiria ukizingatia Zanzibar ni kisiwa ambacho kinategemea asilimia kubwa usafiri wa majini. Na mbali na hiyo pia itakuwa na uwezo wa kupakia abiria zaidi ya 600 na spidi zake itakuwa ni kubwa, na pia ina uwezo wa kuhimili mawimbi hata mita 4. Kwa maana hiyo boti hii itakuwa na uwezo mkubwa tofauti na boti nyingine zote za Kilimanjaro, na hii inatajwa na wananchi wana hamu sana kutaka kujua lini itaanza kazi, lakini taratibu zetu tutawafahamisha pale katika taarifa zetu za habari zinazoendelea hapo baadaye ili kujua lini itaanza kazi na lini itaanza taratibu nyingine kukamilika, na pengine kutakuwa na uzinduzi wa serikali, tujajua zaidi, lakini yote tutahabarisha umma hapo baadaye. Kwako Halima.
Asante sana Mtumwa, na tarajia tutasikia mengi baada ya kushushwa kwa boti hiyo, manake mimi natamani kufahamu ndani kupoje, na imani utapata nafasi ya kuingia ndani na kutuelezea muonekano wake.
Na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenda kuona muonekano wa ndani na baadaye nitawajulisha Watanzania wote namna ilivyo boti hii. Nashukuru sana.
Asante, tunasubiri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.